Songe mbele. Baraza la vyombo vya habari nchini MCK limekashifu vikali mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari wakati wa maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen-Z, likiripoti visa 24 vya ukatili wa polisi. Baraza hilo limetaka uchunguzi wa haraka na hatua za kisheria dhidi ya wahusika. Sambamba na hilo, tume ya malalamishi imesisitiza umuhimu wa kulinda wanahabari na kudumisha uhuru wa vyombo vya habari kama ilivyohakikishwa katika katiba. Ann Musungu anaarifu.
Mkurugenzi mkuu wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini, David Omwoyo, amekashifu mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari wakati wa maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen-Z kote nchini. Omwoyo ameripoti visa 24 vilivyorekodiwa vya ukatili wa polisi dhidi ya wafanyikazi wa vyombo vya habari.
Currently, during these Gen-Z riots, we have 24 cases of harassment of journalists. We haven't seen any prosecution as yet. Investigations are either ongoing or evidence gathering and all that, but we have 24 cases, recorded cases of journalists.
Wakati huo huo, chama cha wahariri kimewataka wahusika katika mfumo wa haki kuharakisha uchunguzi ili kuwashtaki walioshambulia waandishi wa habari, wakisisitiza namna maandamano ya hivi karibuni dhidi ya serikali ilivyofichua ukiukaji wazi wa uhuru wa vyombo vya habari.
We are asking the actors in the justice system to speed up the process, because as long as these cases remain unattended, the feeling then is that those responsible are not taking this seriously.
Kwa upande wao, tume ya malalamishi dhidi ya wanahabari imesisitiza umuhimu wa kutambua na kulinda waandishi wa habari katika utendaji wao wa kazi.
Any abuse against journalists by the police should be investigated and should be really brought to book in terms of accountability, so that we can live in a country that really lives up to its constitutional tenets.
Hadi sasa malalamishi 8 ya ukiukaji wa uhuru wa vyombo vya habari yamepokelewa na upatanishi unatarajiwa kutumika kushughulikia masuala yote. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Na alikuwa seneta maalum na mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake Zipporah.